Yangu kwenu, tuiunge mkono serikali. Hata hivi majuzi tumetengeneza, Watanzania wengi huwa tuna hili jambo, wengi tupo sana, huwa tupo tuna hili jambo, tunapenda tuwe na mafanikio kama Marekani ilivyo. Kila wakati ukisikiliza utasikia wenzetu wa Marekani, wenzetu wa China, wengine wanasema wenzetu wa Malaysia tulikuwa wote kama hivi, wenzetu wote tunapenda hiyo wenzetu. Tunataka na sisi mafanikio kama hayo. Sasa kauli moja tu ambayo nawakumbushia, mafanikio haya kwa nchi inayojitegemea, mafanikio ya aina hiyo kwa nchi inayojitegemea, ni lazima Watanzania kwa ngazi ya familia kabisa tuendelee kuelekezana umuhimu wa kuchangia shughuli za maendeleo. Maendeleo hayatakuja bila kugharamiwa. Hakuna maendeleo yanayokuja bila kugharamiwa. Hata kwenye ngazi ya familia, nyumbani kwako, hakuna maendeleo yatakuja bila kuyagharamia. Au nale gantondo kati bwana maziki izila imene eti siku hizi maendeleo yanakuja yenyewe. Hata inumba yake zengesha lazima izengeshe, lazima izengele. Sasa sisi serikalini, na tunashukuru na bunge likaunga mkono, tulipendekeza lazima tuwe na mpango wa kuyamaliza matatizo ya aina hii. Yaani huu utaratibu wa kilomita 5 tu kwamba mama mjamzito anapatwa na uchungu eti anabebwa kwenye vitanda, tulisema hii lazima ifike mwisho. Tena sio baada ya muda gani sasa. Tukasema tutaongeza kwenye mafuta. Tukasema hii lazima ifike mwisho. Utaratibu wa kujipima urefu ili tubebe mama mjamzito umeshapitwa na wakati. Sasa ninyi wenyewe hapa niwaulize, mngetamani bei ya mafuta hiyo shilingi 100 isiongezwe, tuendelee kubeba akina mama mgongoni na watoto mvua ikinyesha walale huko huko, au tutoze shilingi 100? Mnasemaje? Tuendelee kubebana mama mjamzito abebwe mgongoni, mvua ikinyesha moja tu uko wapi sijui Mirungu, mtoto alale huko huko shuleni kwa sababu kuna kipalio tu kimejaa, au tutozane shilingi 100 100 tumalize matatizo hayo? Nawashukuruni, tuendelee kuunga mkono jambo hili. Lakini si hiyo tu, ninyi ni mashahidi, tuna maeneo mengi nchini, hata nyinyi mnazunguka, lakini hata hapa kwetu yapo. Kuna maeneo boma kwa ajili ya hospitali lilishajengwa lina miaka 10 halijafunikwa. Kuna mengine yameshafunikwa yana miaka hata 10 halijamaliziwa tu ili watu wapate dawa pale pale. Hebu niambieni, hatujawahi kupoteza maisha ya watu kwa sababu hatujamalizia jengo ambalo linatakiwa litoe huduma karibu? Maisha ya watu wanaopotea ni yana bei nafuu kuliko kutozana shilingi 10. Ninyi mnaona kwamba tuendelee kupoteza watu lakini tubaki na shilingi 10? Kwamba kwa sababu shilingi 5 sasa tutakatwa, kwa hiyo tuache kukata shilingi 5 alafu tuendelee kupoteza maisha ya watu hivyo hivyo kwa sababu hujajua utapotea lini. Niambieni sasa, kwa nchi nzima tuache maboma ya afya hayo na ya elimu hayo, tuache hivyo hivyo ili tu tusitozane shilingi 10. Nataka kusikia tena. Nataka kusikia tena. Nawashukuru sana. Mimi naamini Watanzania wote lazima tuende na moyo huu. Lazima kuna mambo yakifika hatua lazima tuyakatae kama nchi. Hatuwezi, unajua hii jambo la ajabu sana hili. Sisi tuliokulia kwenye jamii ya kifugaji, kandama kamoja tu kikapoteza usiku huo ulali.
Ndama moja na apotee.